Akawa mshauri. Wakati wa utawala wa ndugu Jakaya Kikwete amekaa miaka 5 Ikulu. Wakaambia mzee, shughuli imeisha, kapumzike nyumbani. Leo anasema ndani ya CCM hakuna demokrasia. Alitaka demokrasia gani zaidi ya kura alizopata Magufuli? CCM oye! Tumesema hivi, tunamheshimu, lakini kwa sababu amekuja kwenye chandimu tunampiga dobo. CCM oye! Nawaambia maneno haya ili muweze kupata nguvu kwenye vijiwe. Make wanasema Kingunge ni namba 8 wa CCM, lakini CCM hii kuna namba 1 anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna namba 2 Karume, kuna namba 3 Kawawa, kuna mzee Chisumo. Mwenyezi Mungu amewahitaji, wameenda panapotakiwa. Kweli si kweli? CCM imekufa. Aondoke Kingunge, CCM itaimarika, Magufuli anaenda Ikulu. CCM oye! Niwape nisiwape? Namba 2, kuna mgombea alienda kupiga dili ya kununua chama anaitwa Lowassa. Alifika asubuhi, wakaingia kwenye bei akanunua. Baada ya siku 2 akasema inaitisha kamati kuu, akanunua. Akaitisha mkutano mkuu Mlimani City. Tumekaa mle bungeni wanabishania kura ya wazi, kura ya siri. Wao wanasema kura ya siri. Chadema alivyotaka kumkataa Lowassa kwa sababu Mbowe alipiga dili, akasema tunapiga kura za wazi, akamuuzia chama nani? Lowassa. Wakamwacha silaha wa watu. Amepigania chama hicho, amekuwa kilema, amepungukia viungo kwa ajili ya kutetea chama, lakini kwa ajili ya dili wakamwambia silaha ondoka, chama tunampa Lowassa. Hicho ni chama cha demokrasia. Nataka kumwambia Mbowe, juzi amiri jeshi mkuu wa nchi Jakaya Kikwete alisema hakuna biashara ya mita 200, ukipiga kura urudi nyumbani. Mbowe anabisha, anasema lazima 200. Nataka kumwambia Mbowe ni kacheku kwa Jakaya. Jakaya ni amiri jeshi mkuu, Mbowe hayuko juu ya sheria. Jakaya ndio mwenye nchi hii. CCM oye! Leo tunafanya kugombea, lakini serikali ipo. Ndio maana mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, rais yupo. Mbowe hana uwezo wa kukiuka agizo la rais. Anawafanyia usanii, anataka watoto wenu waumie, anataka watoto wenu wapelekwe polisi, wakati yeye ataenda kula Ulaya dili aliyopiga na Lowassa. Msimkubalie. CCM oye! La tatu nimlete mgombea urais. La tatu. CCM oye! Yule mgombea alinunua chama, alifika Tanga akakuta watu kama wa aina hii, akasema watu ni wengi, siwezi kuhutubia. Ah, wewe unawataka watu, ukikuta wengi unarudi nyumbani kwako. Anaweza huyo? Ameenda Geita akasema watu ni wengi, vyombo havisemi, siwezi kuhutubia. Lakini Lissu anaongea, tunamsikia akiongea, Lowassa asikiki. Usanii. Ameondoka jana, ameenda Tunduma. Mbowe anawaambia watu vyombo sio sahihi, tutakuja kesho saa 3. Mpaka leo saa 3 haijafika na hajarudi Tunduma. CCM oye! Lazima tuwaambie maneno haya ili wana CCM mwende nao kwenye vijiwe. Hatuwezi kuweka nchi rehani. Jana mgombea wangu wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wenu Magufuli, amehutubia saa 1 na dakika 42. Saa nzima amesimama na dakika 42. Anataka urais Magufuli. Kama mgombea anaweza kusimama zaidi ya saa 1, mgombea wa upinzani anasimama dakika 3. Hivi kweli anataka urais? Anataka kutania Watanzania? Urais ni shughuli, urais sio sehemu ya kupumzika. CCM oye!
Namwambia Mbowe aende awaambie, na asubiri baada ya tarehe 25 chama chake kikishindwa, awaambie wanachama wa Chadema aliuzaje chama chao. La mwisho, mnajua maana ya power bank ya simu eh? Power bank ya simu mnajua, si ndio? Ikiishiwa moto anafanya nini? Hatuwezi kupeleka power bank Ikulu. CCM oye! Misungwi oye! Watakaosema Magufuli mikono juu nimalize. Magufuli hoye! Kitwanga hoye! Madiwani wa Chama cha Mapinduzi hoye! Mmependeza sana hapa, ndio maana nikasema mengi. Mheshimiwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kaka yetu, mzee wetu, baba yetu, mteule wa Chama cha Mapinduzi, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, karibu uongee na wananchi.